هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, karibuni katika chaneli yetu ya Ustadh Shafii Online TV. Usiache kusubscribe ili kupata vitu vilivyokwenda shule na vitamu katika dini yako. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo nimekuja na maneno yenye raha mazuri ambayo yatakupa faraja na kutupa faraja sisi Waislamu. Sisi ni wahadhiri katika ulimwengu wa dawa, na dawa yetu ni kuwalingania wasiokuwa Waislamu wautambue Waislamu, wautambue Uislamu na wamjue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndiyo kazi aliyopewa mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad alipoambiwa na Mwenyezi Mungu, wadaiyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira, kwamba yeye Muhammad ndiyo mlinganiaji watu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu, awatoe watu katika njia ya upotofu na awapeleke katika njia ya haki. Ndugu zangu, kazi hii aliyoiasisi mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiyo kazi ambayo tumerithi sisi. Leo nataka niseme jambo moja ambalo sasa linakwenda kutubomoa sisi Waislamu. Wasiokuwa Waislamu leo tunaona katika chaneli mbalimbali wanapambana kuukashifu Uislamu, wanapambana kuutukana Uislamu, wanapambana kwa njia mbalimbali kuhakikisha Uislamu unadidimia chini na Waislamu hawaitambui dini yao. Lakini kwetu sisi Waislamu imekuwa sivyo hivyo. Kila Muislamu anashughulika na mambo yake, hataki kushughulika na mambo ya dini yake. Hii tutabeba lawama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini kama wenzetu wanatumia mitandao kutangaza dini yao na kukashifu Uislamu, sisi tusikashifu? Sisi tuuelezee Uislamu na tumuelezee mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jamii iweze kumjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hilo ndio ambalo tunalotakiwa sisi kufanya. Lakini leo katika mitandao tunawashuhudia wahubiri wa Kikristo, kila wakiingia katika mtandao wao ni Uislamu, wao ni Uislamu, wao ni Qur'ani, wanaitukana na kuukashifu dini ya Kiislamu. Na wenzetu hawa kwa bahati nzuri, yapo mataasisi kutoka nchi za nje ambazo zinawapa power, zinawapa udhamini, zinawapa ufadhili. Hawana shida na maisha tena. Maisha yao yametengenezwa katika mambo mazuri kwa sababu ya kuutukana Uislamu. Lakini kwetu sisi Waislamu imekuwa ni kinyume kidogo. Wengi katika Waislamu hatutaki kuutangaza wala hatutaki kuupigania Uislamu. Lakini tazama jambo dogo tu, hata katika mifumo ya serikali ambayo tunayo inayotuongoza, watazame baina ya Waislamu na watazame wale watu ambao sio Waislamu. Utakuta watu ambao sio Waislamu wanapigania dini yao kwa hali na mali, lakini wale Waislamu wao hawana mpango na dini isipokuwa wana mpango na dini. Ukitaka kulijua hilo, tazama hata hii mihadhara inapofanyika. Kuna mwaka tuliwahi kuandaa debate ya kuzungumzia Pasaka.
Ni sikukuu ni kitu gani? Au Pasaka ilitokea nini? Wasiokuwa Waislamu wakasema Pasaka ni kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, lakini Waislamu tukapinga, tukasema tukutane pamoja kwa ajili ya kujadiliana hilo. Kilichotokea, asiyekuwa Muislamu mmoja tu mwenye madaraka ambaye anatetea dini yake aliamua kuzuia mkutano, na Waislamu serikalini wapo na Waislamu wenye nyadhifa zipo, hawakushughulika na chochote. Hili ni maana kwamba Waislamu wao hawana mpango na dini yao. Baadhi ya Waislamu katika majukumu yao ya kikazi, wao wana shida na maisha yao. Nikupeni mfano mmoja tu. Aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Makonda, siku ya Jumapili huwa anakwenda kanisani, licha ya kuwa mkuu wa mkoa, lakini anakwenda kutoa pepo kanisani na anasema kanisa hatoweza kulisahau. Sasa utakuta Waislamu wakishapata nafasi, wao hawana shida tena na dini yao. Lakini tutambue tu kwamba haya ni maisha ya kupita tu. Tumekuja duniani kwa sababu ya kutafuta maisha yaliyo bora, na hii dunia ndiyo mahala pa kutafuta maisha yaliyo bora. Ukifeli katika dunia kutafuta maisha yaliyo bora, basi ni sawasawa umefeli katika maisha yako ya akhera. Hii sasa inapelekea wenzetu wasiokuwa Waislamu, baada ya kuona Waislamu tumedilei katika dini yetu, wao sasa wanapita mahala mbalimbali wakitangaza dini yao japo isiyokuwa ya kweli. Na hapo ndipo utapokuta sasa wanaivisha imani ya watu na kuwaambia kwamba Yesu ndiyo Mungu mwenyewe, na watu wanamwacha Allahu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu wa kweli, wanakwenda kumwabudu Mungu asiyekuwa wa kweli. Tazama vita ambavyo vinavyoendelea. Mtazame Gwajima katika matukio yake ya mikoa ya kusini, namna alivyokwenda kuwashawishi Waislamu kuachana na Uislamu. Lakini mtazame Mwamposa namna alivyojaza watu uwanja wa Taifa. Au tazama siku ya Jumamosi watu wanapokwenda kule Kawe kwa ajili ya kupata maombi, na wengi ni Waislamu. Sisi tunafanya nini sasa? Waislamu kama jukumu letu kwa hali na mali, tunatakiwa na sisi tuanze kutangaza dini yetu. Shida ya hapa, Waislamu ambao wana nafasi wao hawana shida ya kutangaza dini, hali ambayo inapelekea wale ambao wanaoweza kutangaza dini wanashindwa uwezo wa kutangaza dini. Leo Waislamu, nataka nikwambieni, sisi kama wahadhiri, mimi binafsi na wenzangu, tumedhamiria kurudisha dawa ambayo itakayokwenda kutamba. Tumedhamiria kurudisha mihadhara ambayo itakayokwenda sasa kuwalingania wasiokuwa Waislamu warudi katika Uislamu. Mihadhara hii ambayo tunairudisha tutaifanya kwa namna mbili. Namna ya kwanza, dunia inakwenda kisasa zaidi, nasi tutatumia chaneli kwa ajili ya kufanya minakasha, tutatumia chaneli kwa ajili ya kufundisha watu, tutatumia chaneli zetu kwa ajili ya kuwarudisha watu kwa Mungu. Hususan hii chaneli yetu Ustadh Shafii Online TV itaanza baada ya kukamilisha mambo yake yote yanayohitajika. Kila siku ya Alhamisi saa 1 tutakuwa na mijadala, tutakuwa na vipindi vya dini, tutakuwa na maswali, tutaalika hata wasiokuwa Waislamu waje katika studio zetu, kisha tutaanza mijadala. Hili ndio kubwa ambalo tunataka tuanze nalo. Lakini jengine ambalo tutatolifanya, tutakuwa na mkutano katika viwanja vya Bakhresa, tutakuwa na mjadala mkubwa katika viwanja vya Bakhresa. Na mjadala huo tutakaofanya utakuwa wa mpe huyo mgeuzie, tunakwenda kuufanya pale Bakhresa. Ila pale ambapo yatakamilika maandalizi, Tutawatangazia ni lini mkutano huo unaanza. Tumeamua kurudi katika dawa, tumeamua kuwafundisha watu Uislamu, tumeamua sasa kumtangaza Mwenyezi Mungu, lakini hatutoweza kumtangaza Mwenyezi Mungu isipokuwa wenye nafasi zenu, wenye uwezo wenu, lazima mjitokeze katika kusapoti jambo hili. Kwa mfano, mkutano ukiuandaa pale Bakhresa, namna ya matangazo, namna ya ujaji, si chini ya milioni 3, milioni 4 zitakatika. Tukizipata hizo, basi tunakwenda tunaandaa mkutano huo, na hapo ndio tutazindua mihadhara yetu rasmi. Lakini katika chaneli yetu hii, ili tuweze kufanya sawa, Waislamu tunahitaji kamera, tunahitaji laptop, tunahitaji vitu kibao vya kufanyia kazi. Kamera zetu ndogo sana, ukwalite wake mdogo sana. Tunahitaji wahisani wa aina mbalimbali ambao wanaoweza kutununulia vifaa na wakadhamini mihadhara yetu hii, wajitokeze ili sasa wapate nafasi ya kutulaumu kwamba tumeacha kazi ya dawa. Ikiwa utakamilisha vitu tunavyovitaka halafu hatujafanya, basi unayo nafasi ya kutulaumu kwamba uliwezesha jambo halijafanyika. Lakini shida, tunawaomba Waislamu wawezeshe mambo haya, watutafutie vifaa, watutafutie maspika, watutafutie maamplifier. Tunarudi katika kazi ya dawa, ukweli wa kurudi, na hapa panahitajika sapota yenu. Hii kazi sio yangu mimi, hii mimi kazi yangu kusema, lakini wewe huwezi kusema, kazi yako kusapoti kile ninachokisema ili iweze kufika mbali. Mimi nilikuwa maeneo ya Mbalali juzi juzi, nilikuwa maeneo ya Ifakara, Uislamu hakuna huko, unatamba sana usiokuwa Uislamu, lakini tunahitajika tukaeke ngome kwa ajili ya kuutangaza Uislamu. Niwaombe Waislamu, tunarudi katika dawa, ukweli wa kurudi, lakini sapota zenu zinahitajika. Una maiki tunahitaji, una mashine tunahitaji, tunahitaji kamera za kisasa ili tuweze kuzindua studio yetu hii kwa ajili ya Allah, tuweze kufanya minakasha yetu, tuweze kurudi katika dawa. Na kila siku ya Alhamisi, Mungu akipenda, ikiwa tumekamilisha, basi mtakuwa mnakula raha. Tutakuwa tunawaalika wasiokuwa Waislamu, tunakuja wanatoa mada, tunafanya mijadala. Lakini tukio kubwa litakwenda kuanzwa viwanja vya Bakhresa pale tutakapopata hii nafasi ya kupata uwezo, tunakwenda tunaanza kuzindua mihadhara pale. Ni waombe Waislamu, maisha ya kupita, Mungu atatuuliza siku ya Kiyama, dini tumeifanyia nini? Hatutoulizwa mali, hatutoulizwa magari, hatutoulizwa kazi, hatutoulizwa biashara. Mungu atatuuliza dini yake tumeifanyia nini. Na hiyo sio mbali kuulizwa, ni miaka yako 70, 60, utakwenda katika mwana wa ndani na utakwenda kumwambia Mungu ulichokifanya katika dunia. Tusikate tamaa, usifikirie maasi uliyofanya, usifikirie dhambi uliyofanya. Kuanzia sasa rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tulisongeshe mbele dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tizameni katika mitandao hii wenzetu wanavyotamba, haina maana hatuwezi kuwajibu, tunaweza kuwajibu. Wewe tuwezeshe, tupe vifaa ili tukafanye kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisahau kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata raha zinazokuja mbeleni huko. Inshallah, ukitaka kunitafuta Shafi, Ustadh Shafi kama Ustadh Shafi, kwa maoni, kwa maswali, kwa kitu chochote unachohitaji, basi namba zangu ni 0716 74 74 59. Hii inapatikana katika WhatsApp 255 716 74 74 59, 0716 74 74 59. Tuwasiliane kwa chochote ambacho unachoweza kufanya. Una swali, una kitu gani, lilete. Kuna mtu anakusumbua maswali yake, yalete kwetu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.